Halmashauri zote mbili za wilayani Korogwe mkoani Tanga leo tarehe 18 mwezi wa 5 wamezindua rasmi chanjo ya polio, ambapo chanjo hiyo itatolewa kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Akizungumza na Amashi TV, kaimu mkuu wa wilaya ya Korogwe katika uzinduzi huo, ambaye pia ni katibu tawala wa wilaya hiyo, ndugu Raheli Muhando, amesema.
Kihistoria, tangu mwaka 1996 Tanzania hatujawahi kuwa na mlipuko ama kuwepo kwa ugonjwa huu wa polio ama wa kupooza katika Tanzania. Lakini tunasema kwa sababu kama kuna jirani yetu na tuko tunapakana nchi mbalimbali ameweza kupata tatizo hili. Kwa hiyo inachofanya serikali ni jambo jema sana kuikinga jamii yake, kuwakinga Watanzania dhidi ya ugonjwa huu wa polio. Inaonyesha kwamba Watanzania wanalindwa na kuwa na afya njema. Na kampeni hii ya chanjo ya polio Tanzania ni kwa watoto chini ya miaka 5. Kwa nini chini ya miaka 5? Unaona kwamba ni kwa kiasi gani Tanzania inajenga watu wake kwa ajili ya kuwakinga na haya magonjwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii niwatie moyo, lakini vile vile kuwasisitiza wataalamu wetu wa afya ambao wanaweza kutoa hii chanjo kuhakikisha kwamba angalau kabla ya kuanza lile zoezi la utoaji wa chanjo wakachukua dakika 5 10 kwa ajili ya kuelimisha Watanzania, kuelimisha kina mama, kuelimisha kina baba ambao wamepeleka watoto wao kwa ajili ya kupata hii chanjo, kuwaeleza chanzo cha ugonjwa huu, tahadhari za kuchukua na nia njema ya serikali katika zoezi hili la chanjo. Na hii chanjo ni salama. Ni wasihi wa Tanzania wote, ni wasihi wana Korogwe kupeleka watoto wao chini ya miaka 5 kuweza kupata chanjo hii ambayo ni salama, lakini inakinga watoto dhidi ya ugonjwa huu wa polio. Na chanjo hii inamaanisha kwamba serikali inatibu kizazi chake kuanzia chini. Hata ukija kuwa na taifa, unakuwa na taifa ambalo lina afya, taifa ambalo limejengwa kiafya, na unakuwa na taifa ambalo ni productive.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri ya mji Korogwe Dr. Salma Swedi alikuwa na haya ya kusema.
Niseme kwamba tumejipanga vizuri kwenye hili zoezi zima la kampeni ya polio. Niseme kwamba leo tumezindua rasmi kabisa kwenye halmashauri yetu ya Korogwe mji, ambapo kama mlivyoona hapo tulikuwa na mheshimiwa katibu tawala wa wilaya kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa wilaya. Niseme kwamba zoezi hili uhamasishaji umeshafanyika siku mbili kabla. Tangu Jumatatu tumekuwa tukihamasisha kwenye jamii, magari ya matangazo yamekuwa yakipita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, lakini pia wenye viti wa mtaa kwenye maeneo husika na wenyewe wamekuwa wakifanya uhamasishaji, sababu tayari wameshapewa mafunzo, wanajua ni nini cha kufanya. Kwa hiyo tayari uhamasishaji umeshafanyika siku mbili kabla, na mimi naamini kwamba tayari wananchi wa halmashauri ya mji Korogwe wataipokea vizuri chanjo hii. Mpaka sasa hakuna takwimu yoyote ambayo inaonyesha kwamba kuna mtoto ambaye ameathirika na huu ugonjwa wa polio. Mara ya mwisho kabisa Tanzania kupata ugonjwa huu ilikuwa ni Julai mwaka 1996, na kama nilivyosema kwenye taarifa yangu fupi, nimesema kwamba kwa kidunia tumefanikiwa kutokomeza polio, na imebaki tu nchi mbili tu ambayo ni Pakistan na Afghanistan katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mgonjwa aligundulika kule Malawi, na kama ilivyo kwenye ramani, Malawi iko karibu sana na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba Malawi amekuwa na mgonjwa wa polio, tathmini ikafanyika chini ya Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na Wizara ya Afya, ikagundua kwamba sisi Tanzania kwa sababu tuko karibu sana na nchi ya Malawi, tuko kwenye hatari kubwa ya kuweza kupata huu ugonjwa, na jitihada za makusudi kabisa zimeshafanyika kwenye ile mikoa minne ambayo iko karibu sana na nchi ya Malawi ambayo ni Mbeya, Njombe, Songwe na Ruvuma. Mwitikio kwanza kwa awamu ile ya kwanza ambayo umefanyika kwenye ile mikoa minne, waliitikia vizuri sana. Watoto wengi walichanjwa kulingana na lengo. Lakini kwa awamu hii ya pili sasa, kwa sababu tumeshajiandaa na uhamasishaji umeshafanyika, dalili zinaonyesha kwamba wananchi wataipokea vizuri.
Nao baadhi ya wananchi waliohudhuria katika uzinduzi huo wa chanjo ya polio wametoa shukrani zao kwa serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea chanjo hiyo, kwani imeonyesha kuwajali wananchi wake.
Naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia namshukuru sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupia, naishukuru Wizara ya Afya kwa kutuletea chanjo hii, kwa sababu serikali imeona kwamba chanjo hii ni muhimu. Kwanza tunajua kabisa kwamba polio ni ugonjwa ambao hauna kinga, ila una chanjo.
Pia haina dawa, pia husababisha kifo. Kwa hiyo nawahamasisha sana wamama wenzangu popote walipo wenye watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5 waje wapate chanjo hii. Na kwa Korogwe naona chanjo hii inapatikana hapa katika hospitali yetu ya Majengo.
Nikiripoti kutoka hapa kituo cha afya Majengo kilichopo hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, ni mimi Elisante Asadi wa Amashi TV.